Kuna wakati mmoja kwa Biblia, katika kitabu cha Luke, pale ambapo tunaambiangwa Yesu aliingia Jerusalem kama mfalme. Na wakati alikuwa anaingia, ukisoma pale unaona watu walikuwa wanavua mavazi yao, wanatoa shuka zao, wanakata majani kwa miti wakitandika chini ili Yesu apite. Na ukiangalia pale Yesu hakuwa anatembea mguu, alikuwa amebebwa na punda. Punda ni mnyama ambaye kwa dunia sasa ni mnyama ambaye ni wa kudharauliwa sana, mnyama asiyeheshimiwa. Lakini hiyo siku huwa tunaona watu walikuwa wanavua mavazi yao. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu punda anapita, ni kwa sababu tu huyu punda amebeba Yesu. Hiyo ndio sababu walikuwa wanafanya hivyo. Nataka nikwambie nini? Haijalishi wewe ni mtu ambaye in the community ni mtu ambaye huwa huhesabiwi, ni mtu ambaye si wa kuangaliwa, ni mtu ambaye watu huwa wanakudharau sana. Leo nakuambia siri ni kumbeba Yesu. Siri ni kubeba Yesu. Ukibeba Yesu kwa moyo wako, wote watakuheshimu. Sio kwa sababu ni wewe. Hawataniheshimu kwa sababu mimi ni Mukami, lakini kwa sababu nimebeba Yesu ndani yangu, wataniheshimu. Wakitoa ile mavazi, hakuna mtu alikuwa anafikiria na ni Yesu atakanyanga ama ni huyu punda. Yule huwa watu wanadharau, ndiye alikanyanga mavazi yao, ndio walikuwa wanaheshimu akipita. Leo nataka kukuambia, beba Yesu ndani yako, uone vile watu watakuheshimu, uone vile utakuwa mtu wa maana. Kubeba tu Yesu, kubeba Yesu, wakimuona ndani yako.